Bana, hivyo ndivyo ambavyo dakika 90 zimetamatika na wekundu wa Msimbazi Simba kuibuka na ushindi mzuri kwelikweli wa mabao 2-0. Hatimaye klabu ya Simba inarejea nchini Tanzania kifua mbele kuja kumaliza shughuli Benjamin Mkapa. Ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Simba nini ambacho amekipata? Basi tuko naye hapa Dominic Salamba, unakwenda kusikia mengi na mazuri, bila kusahau bwana akiwa na pungufu kubwa mno na Helabet, kampuni bora na bomba ambayo inakupa wewe maokoto mpaka shilingi 300,000 kama bonus unapoamua kujisajili na wao. Ili upate fedha hizo, hakikisha wakati unapojisajili bwana, kwenye promo code yako uandike neno Salamba kwa herufi kubwa. Uko vizuri bro?
Mimi niko vizuri kabisa.
Uzima upo na haulalamiki.
Uzima upo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Nafikiri klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba umeshuhudia wamecheza kikubwa, unaweza kusema hivyo. Dakika 90 zimetamatika, ushindi mzuri, si nyumbani bali ni ushindi wa ugenini. Hii inatupa picha gani na taswira gani kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutinga hatua inayofuata?
Nafikiri kubwa ndio inakwenda kuonyesha utofauti wa namna gani ambavyo unaweza ukacheza michuano mikubwa, kwa maana ya michuano ya Afrika.
Yeah.
Nimekuwa kila siku nikizungumza kwamba when it comes kwenye michuano ya Afrika, Simba wanakuwa na kitu tofauti, kwa sababu ni michuano ambayo inahitaji kwanza uweze kuwa na experience, lakini uwe na mbinu ya kuweza kuiendea.
Okay.
Kuna wakati haitakiwi uwe na mpira mzuri sana, kuna wakati haitakiwi uonekane umiliki sana mpira, kilichotakiwa uweze kupata matokeo ya alama tatu, na Simba amekuwa akifanya. Ukiangalia ni mechi ambayo toka inaanza unaweza kuona kama Nsingizini leo kama wameamua kuchukua mchezo, wakawa wanapiga pasi nyingi, wanajaribu kuonyesha ni mpira wa kuvutia, lakini katika eneo la mwisho la kumalizia wakawa wanakosa ufanisi.
Yeah. Yeah. Ndio.
Na Simba waligundua kwamba kama tukiamua kwenda kupishana nao hawa wanaweza wakatusumbua. Walichokifanya wakawaachia mpira kwenye eneo lao, na wao wakawa wanakaa nyuma ili wakipokea waweze kutumia kasi ambayo anayo mtu kama nani Mpanzu.
Yeah.
Umeweza kuona amekuwa na kasi nzuri katika mechi ya leo hii, lakini pia unaweza kuangalia kipindi cha kwanza walikuwa wameanza na Mutale alikuwa na pasi nzuri, na wakijua kwamba wao wana faida ya kuwa na experience ya watu ambao wanaweza kufanya maamuzi kule mbele, ndio ambacho kinakwenda kuwasaidia. Unaona goli ambalo kufunga mpira kwenda kama ni half time, watu wakiamini kwamba mechi inakwenda sare kipindi cha kwanza.
Yeah. Yeah.
Makosa ambayo wanafanya walinzi katika eneo la kulinda, Wilson Nangu anatumia makosa hayo, anaweza kuscore goli ambalo sio tu goli ambalo lilifanya Simba liweze kupunguza pressure, lakini pia ni goli ambalo linakwenda kumrudisha na kuweza kumpa confidence. Kumbuka kwamba ndio mechi yake kubwa ya kimataifa akicheza klabu ya Simba, na anaingia katika mechi akiwa kama ni replacement baada ya Hamza kuwa majeruhi.
Yeah. Majeruhi, yes.
Kwa hiyo anaingia anaweza kudhibiti, lakini pia anaweza kwenda kufunga goli ambalo linakwenda kuongezea mzigo Nsingizini, lakini pia kuwapa Simba nafasi si tu ya kupata matokeo, lakini pia kupata goli la ugenini katika mechi ambayo ilikuwa ni muhimu sana.
Okay.
Kipindi cha pili wanaingia Nsingizini, wanajua ni mechi ambayo lazima waende kutafuta matokeo kwa sababu tayari wako nyuma, na wakaingia kwa kasi, wanafanya mabadiliko hapa na pale, wanaingiza watu ambao kidogo wanakuja kuongeza kasi, lakini changamoto ambayo inakwenda kwa Coast ni kukosa experience.
Yes. Yeah.
Lakini bado Simba wakajua namna ya kuweza kuwatumia, hawakutaka kukimbizana nao, walichokifanya wakaamua kuwasubiri. Unaweza kuona goli ambalo linafungwa na Kibu Denis ni miongoni mwa magoli bora ambayo yanakwenda kuonyesha kwamba Simba katika michuano ya kimataifa wanajua namna ya kuitumia na wanadeserve kuingia katika hatua ya makundi kwa sababu ya uwezo walionao, lakini pia kubwa experience ambayo wako nayo.
Yeah. Ukitazama wapinzani Dominic Salamba wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, unafikiri labda watakuja kuonyesha ushindani kwenye mchezo unaofuata na wao labda kufanya comeback ya kibaba ili kutinga hatua inayofuata, ama hii ndio Baba Jeni bye bye, mnyama ameshakata tiketi kwa asilimia kubwa mno ya kutinga hatua ya makundi?
The way Simba ambavyo wako serious na hii michuano, the way Simba ambavyo anaweza kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa akiwa nyumbani, sioni Nsingizini ikipata nafasi.
Yes.
Hata kama ingekuwa leo hiyo mpata bahati ya kuweza kupata goli moja wakiwa nyumbani kwao, bado walikuwa na nafasi ya kuweza kuondoshwa na Simba, kwa sababu Simba when it comes kwenye Champions League wanakuwa ni timu ya tofauti.
Ndio.
Lakini pia ukiangalia hata namna ya uchezaji wao kidogo imebadilika, na mwalimu Pantev kitu ambacho anakuja kuongeza.
Okay.
Kwanza unaweza kuona ambapo wanaanza kutengeneza mashambulizi, safu ya ulinzi inakuwa inakaa vizuri kuweza kujilinda, lakini pia mbele wana watu ambao wana uwezo binafsi, lakini na ile chachu ya kutaka matokeo. Kwa hiyo kwa upande wangu nafikiri Simba ana 90% kama sio 95 za kuweza kuingia katika hatua ya makundi kwenye kitu ambacho amekizoea katika miaka karibuni.
Yeah.
Kwa hiyo hapa manake ndio inakwenda kutoa tofauti baina ya Simba na timu nyingine katika michuano ya kimataifa barani Afrika, hasa kutoka Tanzania.
Tumekuwa na maneno mengi kweli kweli, hasa Simba inapocheza michuano ya ndani. Tunasema Simba si bora sana, na hata wanaenda kimataifa wanasikia Simba si bora sana, lakini wanapata matokeo. Nguzo moja ambayo ni kubwa kwa Simba kwenye mashindano ya kimataifa ni ipi?
Tena nikasema kwamba kwanza ni focus na determinations, lakini pia ni timu ambayo iko well organized when it comes kwenye michuano ya kimataifa.
Okay.
Wanajua wakienda ugenini nini wafanye.
Yaani tunapokwenda ugenini, katika nchi ya ugeni, kitu gani cha msingi kuweza kufanya, na washai study michuano ya Afrika kwa muda mrefu, wanajua tabia za maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo kabla ya mechi, maana yake watakwenda watafanya yaani watafanya uchunguzi wao, wataangalia mazingira, lakini pia na uwezo mzuri wa kuweza kutumia uwanja wao wa nyumbani, na kubwa zaidi kuweza kujitoa kwa 100%.
Nyumbani.
Naona ni timu ambayo imekuwa ina uwezo mkubwa sana, unaona wamekuwa na uwezo mkubwa, lakini kwa ambacho unaweza kukiona namna gani ambavyo wanaweza kushambulia kwa kushtukiza wakiwa wanatoka nyuma. Yaani wana mpango ambao watautumia wakiwa ugenini na wana mpango ambao watautumia wakiwa nyumbani.
Wakiwa nyumbani.
Kwa hiyo katika mechi ya leo hii ingekuwa kama timu nyingine kwa kasi ambayo walikuwa wameanza nao Nsingizini, maanake Simba angeweza kuruhusu matokeo aidha ya sare au kupoteza. Lakini angalia ambacho amekifanya mpaka dakika 90 wanafanikiwa kuondoka na zaidi ya magoli mawili na wanafunga goli la tatu ambalo ni baada ya wao kutoka kwenye kushambuliwa wanakwenda kushambulia.
Yeah.
Kwa hiyo itoshe kusema kwamba when it comes michuano ya kimataifa, nafikiri kuna haja ya kuangalia Simba wanachokifanya. Na ndio kwa siku nilizungumza kwamba endapo kama Simba angepata kuwa na kikosi kama ambacho Yanga au Azam au Singida yuko nacho katika siku za karibuni, Simba hii ilikuwa inaweza kwenda kuchukua bingwa Afrika, kwa sababu tayari wanajua mbinu zote za kutumia uwanja nyumbani na kucheza katika mechi wakiwa katika uwanja wa ugenini.
Yeah.
Angalia muda ambao ameingia kocha kwenye timu yao ni muda mdogo, angalia ambacho leo kimeweza kuonekana, angalia utulivu wao, angalia ambavyo waliweza kuhold pressure wakiwa katika mechi ambao wako away, angalia ambavyo wanaweza kutumia nafasi mechi ambayo ukiangalia 80% wao hawachezi mpira kwa nyuma, wakipata mpira wakiingia kwenye maeneo ya mwisho wanachokifanya, angalia wachezaji wao ambavyo wamekuwa wakijitoa katika maeneo ya kwenda kumalizia kwenye sehemu ya ulinzi.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo pamoja na madhaifu ambayo wako nayo, lakini kila mmoja anahakikisha kwamba anajitoa akiamini kwamba hii ni Champions League, ni michuano mikubwa ambayo inakwenda kupatia heshima sio tu Tanzania bali barani Afrika. Kwa hiyo Simba kuwa nafasi ya tano anadeserve kwa sababu anafanya kitu ambacho timu nyingine haiwezi kufanya Tanzania.
Yeah. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo Dominic Salamba anatuendelea pia kutuambia na kutusimulia kile ambacho kimetokea kwenye dakika 90 baada ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ya kupata ushindi mzuri kweli kweli wa mabao matatu. Kumradhi, nilikwambia mabao mawili. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache. Simba mnyama ametakata kwa idadi kubwa ya mabao mabao 3-0. Wenyewe Nsingizini walibaki tu wanashangaa inakuwaje, inakuwaje? Ndivyo hivyo imeshakuwa tena, mnyama akaibuka na kipigo cha mama mkanye mwanao, sihitaji mazoea. Simba Salamba anafundisha vilabu vyetu kutokea kwa ardhi ya Tanzania na namna gani mashindano ya CAF yanavyochezwa.
Of course ndio hivyo, wenyewe ni ukweli, na siku zote nilikuwa nikizungumza hilo kwamba when it comes kwenye michuano ya klabu bingwa kombe la shirikisho, lazima utulie uangalie Simba wanachokifanya kwa sababu ya kile ambacho wamesha study, wameshaijua michuano.
Yeah.
Kuna wakati haitakiwi ucheze mpira mzuri sana, kuna wakati haitakiwi uwe na masaa kubwa sana.
Yes.
Kinachotakiwa kuonekana ni kile ambacho umekiinvest katika timu na kile ambacho unaweza kukifanya ili kupata matokeo.
Ndio. Okay.
Tunachokiangalia hapa, tunaangalia michezo miwili, wa nyumbani na wa ugenini, ukijumlisha upate matokeo uweze kufuzu.
Na ugenini.
Kwa hiyo nafikiri when it comes kwenye issue ya klabu bingwa barani Afrika kutokea Tanzania, Simba amekuwa akituwakilisha vyema na kuna mengi timu nyingine wanatakiwa waweze kujifunza katika area hiyo ili pengine waweze kusogelea kile ambacho Simba amekuwa anakifanya.
Nani man of the match kwenye mchezo wa leo, ukitazama Simba jinsi ambavyo amecheza kutokea kwenye ardhi ya Tanzania?
Mimi nikiangalia ni Kibu Dennis kwa sababu ameingia kipindi cha pili, ikiwa mechi kama inaelekea, ukiangalia Nsingizini waliingia kipindi cha pili ni kama wanakwenda kuitafuta sare au kwenda kutafuta goli la kusawazisha.
Yeah.
Walikuwa na kasi, wakaingiza vijana wengi ili waweze kwenda kuongeza kasi, lakini anakwenda anafunga goli la pili ambayo anakwenda kuua mchezo, lakini vile tena anafunga goli lingine la tatu ambayo anakwenda kumaliza shughuli.
Yes.
Kwa hiyo Kibu Dennis anafanikiwa kufunga magoli mawili katika mechi ambayo ilikuwa ni ya msingi. Kwa hiyo Simba wamemaliza mechi katika uwanja wa ugenini.
Yeah.
Kwa hiyo Kibu Dennis kwangu mimi ndio ambaye kuwa shujaa katika mechi ya leo hii Simba dhidi ya Nsingizini United.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Simba amemaliza shughuli na kupata ushindi mzito kweli kweli, mabao 3-0. Mambo yalikuwa mazito kama si mambo muhimu, lakini hii ni taarifa njema kweli kweli kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na kwa Watanzania wote, kwa sababu Simba ikishinda Tanzania bwana imeshinda. Kongole kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wengine tuna haja ya kujifunza sasa. Kujifunza mazuri si dhambi. Hivyo ndivyo ambavyo Simba anatoa somo kwa vilabu vinavyotoka kwenye ardhi ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kuziendea mechi kubwa za kimataifa. Jina langu naitwa Cisco Dominic Salamba, hapo umepata kumsikia akizungumza mengi na mazuri, lakini itoshe kusema tu nyuma ya kamera kwa Uncle Vuma Wailalika. Maasalam.